Ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwenye skrini yako, sisi ni mafundi gypsum. Tunapatikana Mwanza, tunafanya decoration, fundi blandaling, body skimming pamoja na rangi. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwenye ili upate kazi zetu nyingi pamoja na kulike, ili pindi kazi zetu zitakapokuwa zinatoka kwenye mtandao upate kuziona. Sasa katika hatua hii tumefanya hatua ya skimming. Tumeanzia ukuta kama unavyoona, nasubiri mtu wa vigae atakapokuwa ameweka system, ameweka vigae, alafu tunakuja hatua ya rangi. Kwa hiyo hapa ni hatua ya skimming, bado hatujafanya decoration za rangi. Kwa hiyo kwa kazi hii, maana hii ni sitting, ina maua mawili ambayo ni pango. Maua haya ni pacha, lakini yanategemea kama unavyoona kwa kabimu, hakana mawasiliano yoyote na hiyo plane ya juu. Aka kamening'inia. Kwa hiyo taa itawekwa mahali hapo, taa za ndani ambao mwanga wake utatokeza huku na huku katika system yetu. Huu ni uwanja wa Taifa kwa juu, picha yake ni uwanja wa Taifa kwa juu. Kwa hiyo pango letu limezibwa kwa ndani kule, lina kina kutoka mahali hapo unapoona face ya kwanza kwenda kule, lina kina cha futi 1.5. Kwa hiyo kumruhusu fundi umeme kuweza kufanya kazi yake nadhifu. Kama unavyoona lina kina cha futi 1.5. Kwa hiyo tunamruhusu fundi umeme kuweza kuweka taa zake. Kwa hiyo kwa ndani kule pamefungwa, pako sealed kwa ajili ya kuzuia popo au mdudu yoyote asipate kushukia hapa sitting. Kama nilivyosema, sisi ni mafundi decoration, lakini pia tunafanya kazi katika mikoa, nje ya mkoa, hata nje ya nchi pia. Mikoa nyingi tumefanya katika mikoa kadha wa kadha hapa Tanzania. Kwa hiyo kazi yetu ndio hii kama unavyoiona. Hii ili ni maua mawili pacha yanategemeana yote. Kwa hiyo hii hapa ni double gilet, alafu pale ni uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kwa juu hiyo picha ya uwanja wa Mkapa utapata kuiona. Kwa hiyo kupitia kazi hizi na nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya sisi mafundi decoration, kwa hiyo zipate kutambulisha kwako upate kutupatia kazi. Na pia hapo center ya uwanja wa Taifa huo Mkapa kuna ua katikati hapo litakuja kwa ajili ya kupokea taa. Zile taa zitapokelewa na ua, ili ua litakuwa ni ua la dukani. Inategemeana na uwezo wa mwenye nyumba. Kwa hiyo katika ua hili halina decoration nyingi. Kwa kama nyumba ni fupi pia linakubali. Kwa hiyo pale center katika ule uwanja wa Mkapa hapo center kutakuja kuwa na ua litawekwa kwa ajili ya kupokea taa, na hapa pia litawekwa center. Kwa hiyo inategemeana na mwenye uwezo wa mhusika kama atapenda zaidi. Kwa hiyo hapa zitafungwa, bado kuna taa za gypsum light pembeni huku, zitafungwa taa za gypsum light kwa kuzunguka. Sasa inategemeana na fundi umeme mwenyewe atapenda zikae taa ngapi, na pia taa za kwenye mapango ambao kama hapo unapokaona haka ni kabimu, haka ni kabimu ambako hakana mawasiliano kabisa. Hakana mawasiliano kabisa na hiyo bodi ya juu. Ako kabimu nako kaona aka ambako nako kaonyesha aka hakana mawasiliano kabisa na beam ya juu, aka kameelea. Kwa hiyo ile hiyo beam hiyo bodi ya juu unayoiona plane ya juu tulianza kuifunga hiyo yenyewe, alafu ndio tukaja tukasuka aka kabimu aka unako kaona aka kakaja. Kwa hiyo haka hakana mawasiliano. Kwa hiyo taa za hapa za pango zitakuwa zinatema pote pote, zinatema kwenye hii double giant, alafu pia na hii uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo mwanga utakuwa unatokeza pote pote. Kwa hiyo hii ni baadhi ya kazi ambazo tunazifanya, maana kwa hatua hii imefikia hatua ya skimming. Hatua inayofuata baada ya mafundi vigae kupita chini, itafuata hatua ya rangi na kudecorate rangi. Kwa hiyo kupitia kazi hii basi upate kuipendezesha nyumba yako. Tuko Mwanza, lakini pia hata mikoani tunaenda.
Na zidi kutufuatilia, subscribe kwenye mtandao, haya utapata kuziona kazi zetu au kazi hii pindi itakapokuwa imekamilika, tutakuweza kuonyesha. Endelea kufuatilia na endelea kunifuatilia kwenye mtandao. Niko Mwanza, namba yangu ni 0759 59 70 34. Kupitia kazi hii, hili ni ua pacha na haya maua yote mawili yanategemeana. Ni kazi ambayo inaweza kufanyika hata kwa nyumba fupi, bado inaruhusu kuweza kupokea hili ua. Kwa hiyo katika hii kazi basi ipate kututambulisha kwako, ipate kututambulisha kwako kupitia hii kazi, ipate kututambulisha. Hii ni pango, na kama unavyoona hii ni sitting yetu. Sitting hii kama unavyoona hii ni sitting, bado tunafanyiwa decoration, bado tunafanyiwa decoration mahali hapa tunafanyiwa decoration, bado tunafanya decoration, bado tunafanya decoration ya rangi. Itakapokuwa tunakamilisha, basi tufuatilie kwenye mtandao, utapata kuiona kazi nzima jinsi ilivyo.
Ngoja nimwambie.
Hii ndiyo kazi kama unavyoona. Kwa hiyo hapa ni hatua ya skimming tu, bado hatujapaka rangi. Kwa hiyo hii ni sebule yetu, lakini ina maua mawili pacha. Maua haya mawili yote yanategemeana.
Ona, ongeza sahani moja ya bosi. Sahani moja.
Asante.